Ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu, ni kweli matokeo ya kidato cha pili kwa mwaka 2023 yametangazwa leo tarehe 7 mwezi wa kwanza 2024. Sasa nitakuelekeza jinsi ambavyo unaweza ukayapata matokeo haya ya kidato cha pili kwa kufanya hizi hatua kwenye simu yako ya mkononi. Hakikisha hizi hatua unazifanya moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi ili kuweza kutazama matokeo haya. Sasa utafungua kivinjari cha simu yako unachokitumia kuingia kwenye internet, either ni Google au unaitumia Google Chrome. Utafungua hiyo file na moja kwa moja tutaingia kwenye ukurasa wa NECTA. Kwa hiyo uta search ama utaandika NECTA hapo kama ninavyofanya hapa kwenye simu yangu, na moja kwa moja ukishafika kwenye hii page utaona kwamba sehemu ya kwanza kabisa umewekewa page ya NECTA, na utakuja kwenye kipengele kinachofuata hapo chini kuna maandishi ya blue yameandikwa FTNA. Nimezoom kwa box jekundu hapa na hisi unaona vizuri, na wewe utafanya hivyo hivyo kwenye sehemu imeandikwa FTNA. Hapo ndo kuna matokeo ya kidato cha pili kwa mwaka wa 2023, yani wale wanaotazamia kuingia kidato cha tatu kwa mwaka huu wa 2024. Kwa hiyo utabonyeza hapo na moja kwa moja matokeo utakuja kuyakuta kwenye link. Utakuta miaka tofauti tofauti kwenye hii sehemu. Utakuta kuna mwaka 2023 utakuwa umeanza pale juu, utakuta mwaka 2021 na kuendelea. Sasa utakuja kwenye mwaka 2023 na chini ya mwaka huo watakuwa wamekuandikia link namba 1. Kwa hiyo ukifika hapo kwenye simu yako utatakiwa kubonyeza kwenye hiyo sehemu imeandikwa click here to view. Hiyo ndio link ya kuweza kutazama hayo matokeo, na ukishabonyeza hapo moja kwa moja shule zote za Tanzania bara zitafunguka kama unavyoziona hapa. Ni shule nyingi, ni shule nyingi sana kiasi kwamba huwezi ukaanza kuangalia shule moja baada ya nyingine ukafanikiwa. Ili kupata shule ama kupata jina la shule unayotafuta utatakiwa kuja upande wa kulia. Ili kupata shule unayotaka kuitafuta kwa haraka zaidi utakuja upande wa kulia kwenye simu yako kule juu kabisa kwenye kona kuna vinukta vitatu pale. Na hisi unaviona vizuri, nimeonyesha kwa mshale mwekundu, na utafanya hivyo hivyo kwenye simu yako. Lengo ni nini? Lengo tunataka tu search shule kwa haraka zaidi, tuipate shule kwa haraka zaidi. Ukibonyeza hapo utakuja kubonyeza sehemu imeandikwa find in page. Find in page. Find in page ni neno utalikuta hapo, nimelizoom kwa box jekundu pia, na hisi unaona vizuri. Na ukishabonyeza hapo kwenye find in page utakuja kuandika jina la shule unayoitafuta. Ukibonyeza kwenye hili neno find in page utakuja kuandika jina la shule hiyo unayotaka kutafuta, Kibaha. Na ukifanya hivyo shule hiyo itajizoom, itajileta yenyewe. Na hisi unaona vizuri, nikiandika Kibaha hapa naona shule inajileta yenyewe, na utaweza kuipata hiyo shule kwa haraka zaidi. Utaibonyeza na moja kwa moja matokeo kwenye hiyo shule yatafunguka. Okay, kama unavyoona hapo matokeo kwenye hiyo shule uliyoibonyeza yata open, yatafunguka na utaweza kuangalia waliofaulu ni wangapi, ambao wamefeli ni wangapi na vitu kama hivyo. Hiyo ndo jinsi ya kuweza kupata matokeo ya kidato cha pili yaliyotangazwa leo tarehe 7 mwezi wa kwanza 2024. Unaweza ukashare video yetu, usisahau pia kusubscribe, unaweza ukalike, ukacomment.